Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge.
Zoezi la uapisho wa safu ya mawaziri na manaibu waziri wa muhula wa pili katika serikali ya awamu ya tano limefanyika katika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, ambapo Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewataka viongozi hao kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa na si kukaa maofisini, huku akiwataka kufanya maamuzi kwa ajili ya maslahi ya wanyonge.
Ni vizuri ufanye uamuzi mbaya kuliko kutokufanya uamuzi. Narudia, ni nafuu ukafanye uamuzi mbaya kuliko kutokufanya uamuzi, kwa sababu tatizo letu lingine tulilonalo, unashindwa kutoa uamuzi kwa sababu hutaki uonekane mbaya, uwe neutral neutral. Sasa sifahamu utafanya uamuzi lini. Kafanyeni uamuzi hasa unaohusu masilahi ya taifa, uamuzi utakaosaidia kuokoa shida za wanyonge walioko vijijini.
Aidha, Dr. Magufuli amewataka viongozi hao kwenda kusimamia vyema swala la matumizi ya fedha za Watanzania, ambapo ameagiza Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kufanya maamuzi ya haraka kumsimamisha kazi mkurugenzi wa Geita kwa matumizi mabaya ya fedha.
Kwa hiyo hili la matumizi ni baya. Unamkuta mkurugenzi ananunua gari la milioni 400 na kitu. Fedha tumehangaika nazo kuzipata za CSR, wananchi watoto wanachangishwa, unakuta madawati hayajatosha. Nataka kazi yako ya kwanza kwenda kumsimamisha huyo mkurugenzi leo wa Geita. Ndiyo kazi ya kwanza ukaanze nayo, na utume watu wafanye uchunguzi matumizi ya ovyo ya namna hiyo.
Huku Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akibainisha kuwa safu ya baraza la mawaziri itafuata miongozo katika kuwatumikia Watanzania.
Wengine mlikuwa na madaraka hayo hayo, na sasa Mheshimiwa Rais amewaendelezea. Kabla ya kuanza upya, kageuke nyuma, utathmini, uangalie ulipopata nafasi hii kule nyuma ulifanya nini, na kwa hiyo unadhani kwenda mbele kuna nini cha kufanya. Msiende mkalewa na madaraka ya kuitwa waziri.
Kazi yetu ni kwenda kutenda. Serikali yetu imejenga msingi imara wa hayo matendo ambayo tunaenda kuyatenda. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumefanya kazi kubwa sana, kwanza kurekebisha mambo kadhaa ikiwemo na nidhamu ya utendaji wa kazi. Timu tulionayo sasa ambayo inaingia awamu ya pili, kutoka kwa watendaji wa vijiji mpaka huku juu, ni watu ambao tayari wamejipanga kufanya kazi. Kwa hiyo sisi tunaenda, moja kati ya jukumu letu ni kutenda kazi kwa kuwatumikia Watanzania.
Makamu wa Rais Samia Suluhu amesema madaraka waliopata si ya kwao bali ni ya wananchi, hivyo amewataka mawaziri kuzingatia uwajibikaji.
Waliochukua sekta ya viwanda, waliochukua sekta ya uwekezaji, ujenzi na uchukuzi, lakini pia mifugo na uvuvi ni wapya kabisa. Wapya kwenye maeneo ya uwaziri, lakini si wapya kwenye utendaji wa serikali. Kwa ni imani yetu kwamba mtajifunza haraka kwenye eneo hili na muweze kusimamia majukumu yanayowakabili. Waheshimiwa, kupata safu hii kuna mambo mengi yameangaliwa, mengi mengi mengi, lakini yakiwemo yale ya kitaaluma, uwajibikaji katika maeneo mbalimbali mliotoka, wapo ambao tulinyooshwa pamoja. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba sisi tulionyooka kipindi kilichopita tutanyoosha wenzetu wapya walioingia ili tuweze kwenda nao pamoja.